Copper 2 sulphate tunaiona hapa iko katika mfumo wa crystal, lakini ni ya blue kama tunavyoiona hapa. Chumvi hii ina kiasi fulani cha maji, kwa tunataka tuikaushe ili tutoe yale maji, tuibakize anhydrous copper 2 sulphate. Kwa hapa tutaiweka chumvi yetu hii ndani ya test tube, sababu chumvi copper 2 sulphate ambayo inakuwa ina maji huwa inakuwa ya blue. Toka tuibadilishe, tuikaushe yale maji ili tutengeneze copper 2 sulphate ambayo ni anhydrous, ambayo inakuwa ni nyeupe, haina maji. Tunaenda kuhiti ili kukausha yale maji. Tunaona hapa yale maji yanaenda yanakauka na chumvi inaanza kubadilika form. Tunaona maji yanakuwa yanatoka maji, chumvi inakuwa inabadilisha mfumo. Tunaona hapa kwa yale maji yote tunaenda tunayatoa, ndo haya maji tunayaona hapa yanatoka. Tunaendelea kuihit, maji yanatoka katika mfumo wa mvuke. Tunaona maji yanadondoka, tunatoa hayo maji yanatoka, haya yanadondoka. Tunaona maji haya tunayatoa ili tubakize anhydrous copper 2 sulphate. Copper 2 sulphate ambayo ni anhydrous, ambayo haina maji. Tumeona tumesha kusanya hii copper 2 sulphate ambayo ni anhydrous. Hii tuliyopata humu, tulitengeneza humu ni anhydrous copper 2 sulphate. Tumeona maji haya yalikuwa yanaondoka, maji yametoka katika mfumo wa mvuke, kwa hiyo yenyewe imebaki. Toa humu, tukiona hapa tumekusanya hii ni anhydrous copper 2 sulphate, ni ile ambayo haina maji, yaani ni copper sulphate ambayo haina maji. Tumeona hapa ni tofauti na hii ambayo ilikuwa ina maji hapa. Hii ilikuwa ina maji ndio maana ina blue hivi, lakini hii ambayo haina maji, haina blue, blue yake ni mpauko na inataka kufanana na weupe kabisa. Tunaiona hapa, hii ni anhydrous copper 2 sulphate na hii ni pentahydrate copper 2 sulphate ambayo ina maji ya hapa.